Tumekuja kuangalia utekelezaji wa miradi ya BOOST ambayo inaendelea kwenye maeneo ya kata yetu ya Toangoma, na ziara hii imeanza kwenye shule hii ya kwako ya Mikwambe.
Mwalimu Charles Kazinduki ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mikwambe. Nasimamia utekelezaji wa mradi wa shule mpya ya Mikwambe English Medium. Mradi huu 6 na tunatarajia kukamilisha tarehe 27 mwezi wa 9. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 800. Sehemu ya kwanza ni ya shule ya awali, yaani chekechea. Gharama za shule ya awali chekechea ni milioni 60. Kuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, kuna ujenzi wa matundu 6 ya choo, kuna seti ya vifaa vya michezo. Vyote hivyo jumla yake ni milioni 60. Sehemu ya pili ni ya shule ya msingi ambayo gharama yake ya hii sehemu ya pili ni milioni 739 na 100. Hii inagawanyika katika ujenzi wa vyumba 14 vya madarasa, ujenzi wa maktaba, ujenzi wa jengo la utawala, ununuzi wa samani za walimu, ujenzi wa chumba wa nyumba moja ya walimu ambaye ni 2 in 1, ujenzi wa matundu 18 ya choo, ujenzi wa miundombinu ya maji, ujenzi wa uzio, ujenzi wa bwalo la kulia chakula na ujenzi wa kichomea taka. Gharama ya mradi ambao mpaka sasa zimeshatumika ni milioni 400. Kwa hiyo katika 800 tumebakiwa na 400. Hatuna deni kwa sasa hivi. Wale wote waliokuwa wanatudai tumeshawalipa, mabati yamekushanunuliwa, na hapa tuko kwenye maandalizi ya kukamilisha zoezi la kwanza kubandika mabati.
Kwa kweli hatuna tofauti, tunashirikiana vizuri na mwalimu kila siku namsisitiza bwana muda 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 muda, na yeye ajitahidi. Tunakaa vizuri, tunashirikiana na ujenzi unaenda vizuri. Kwa hiyo kwa changamoto hizi ambazo ulisema, nitaendelea kushirikiana naye mwalimu ili mradi kuwa force hawa watu wakandarasi watuhimizie kabla ya muda.
Sasa
Kwa hiyo tuko pamoja.
nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mimi ni Dr. Elisha Usati, mimi ni daktari lakini ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Mikwambe Sekondari, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Nafikiri kwa ujenzi ambao tunaendelea hapa tunashukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kuleta fedha kwa ajili ya kujenga hii shule ya ambayo inatumia mtaala wa Kiingereza hapa Mikwambe. Nafikiri kwa sababu tumekuwa na matatizo ya shule, watoto wetu wanaenda kusoma mbali. Kwa nafikiri shule hii itatusaidia sana kwa watoto wetu ambao wako mtaani hapa kuweza kusoma, kwa wale ambao wanapenda mtaala wa Kiingereza. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema, tunashukuru serikali, tunashukuru chama pia kwa kuhakikisha kwamba fedha zimefika na usimamizi. Na kamati ya siasa leo imekuja kutembelea shule, kamati ya siasa ya kata, na nafikiri wameridhika kuona maendeleo ya ujenzi jinsi unavyoendelea. Kwa hiyo na sisi tunashukuru pia mwalimu na timu yake kuweza kusimamia hili jambo, na tunategemea kwamba itakamilika kwa wakati na watoto wetu watapata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana Mama Samia na serikali yake kwa ujumla kwa namna alivyosimamia hili jambo na kuweza kutusaidia. Tunashukuru sana.
Tunawaasa sana wasimamizi, injinia mshauri kusimamia value for money, thamani halisi ya fedha. Ili eneo ni muhimu sana. Ili eneo ni muhimu sana kwa sababu wanaokuja kusoma hapa ni watoto wetu, na tutegemee wasome kesho tu. Leo, kesho na hata siku nyingine zijazo, vizazi na vizazi. Hivyo basi tukashirikiane kwa pamoja kwa moyo huu ambao mnauonyesha, na ninashukuru sana kwa sababu mhandisi mshauri au msimamizi wa kazi hii pamoja na engineer ambaye ni fundi mjenzi wa shule hii kwa namna mnavyoendesha vizuri ujenzi huu. Lakini zaidi ya kuwapongeza, ninayo maneno tu machache ya kuwaachia, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa hizi fedha akiamini kwamba zinapokuja Ponde zinakwenda kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na sisi tunapongeza juhudi za Mheshimiwa Rais za kutuletea fedha kwenye kata ya Toangoma ili watoto wetu waweze kupata elimu. Sisi Ponde kwa muda mrefu kwenye eneo hili tulikosa huduma ya elimu. Lakini tunashukuru awamu hii kwenye fedha hizi za BOOST, Mheshimiwa Rais ametupa shilingi milioni 800 kwa ajili ya kutekeleza huu ujenzi ambao unaonekana hapa.
Hivyo basi, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa imani yake kubwa kwa wanatuangoma kwa kuwaletea fedha nyingi. Ametuletea fedha hapa Ponde, ameleta fedha kule Mikwambe na ameleta fedha kule Mzinga, lakini pia ameleta fedha pia pale Toangoma pana darasa moja nakumbuka. Pia tunamshukuru sana.
Mbele yetu ni majengo mawili ambayo yameungwa yakawa jengo moja. Ni jengo la upasuaji na wodi ya wazazi. Mradi huu ulikuwa ni wa mwaka 21/22. Lakini nadhani changamoto kila wakati nakuwa nazieleza. Changamoto ni kubwa ambayo iliyotokea ni ongezeko la fedha. Ile hela ambayo ilikuwa imepelea, Kiswahili wanasema imeisha. Sawa. Na mradi huu ulianza rasmi mwaka 2022 mwezi wa 12, ambapo hela ni ya kutoka serikali kuu, tozo ambayo iliingia kwenye akaunti ya zahanati moja kwa moja milioni 250. Pia na hela yetu ikawa imeisha. Changamoto kubwa imekuja ni kutokana na eneo. Eneo hili limekuwa kidogo na mwinuko. Kwa hiyo msingi ule ukawa umekula tofali nyingi kiasi kwamba tukapata hizo variation. Na mara ya kwanza wakati ule mchoro unakuja kutoka TAMISEMI hakukuwa na muunganiko. Lakini baadaye tukaona, je, wagonjwa kutoka theater kupelekwa wodini au kutoka kule ameshikwa na uchungu umeona hawezi kujifungua kuja theater, atapitia wapi? Tukaona tukaunganisha. Kwa hiyo pale ndo ikatokea hizo changamoto za ongezeko la material. Lakini mpaka sasa hivi tunajitahidi kufuatilia, na hata leo mganga mkuu alikuwepo hapa, tumeongea naye sana. Kwa hiyo kikubwa amesema hili jengo inabidi liishe.
Jina naitwa Peter Carlos Chande, mwenyekiti wa CCM kata Toangoma. Fanya ziara ya kamati ya siasa ya kata ya Toangoma tukikagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeanza kukagua shule ya msingi English Media ya Mikwambe. Kwenye eneo lile la shule ya msingi la Mikwambe ujenzi unaendelea na kazi imefikia kwenye hatua ya upauaji. Tu changamoto tulizokutana na eneo lile ni kwamba mafundi ni wachache, lakini bado kazi inakwenda kwa taratibu. Hivyo basi, kama kamati ya siasa tumemshauri msimamizi ambao mkuu wa shule pamoja na injinia wa husika wa eneo wa shule husika kwamba wajitahidi kuongeza mafundi kwenye eneo la tukio, kila jengo lipate mafundi na kazi iweze kwenda kwa haraka kama inavyoainisha kwenye mkataba wao. Zaidi ya yote, tukatoka shule ya msingi ya Mikwambe tumeelekea kwenye shule ya msingi Ponde. Tumemkuta mwalimu mkuu, tumemkuta injinia mshauri na fundi na mafundi wakiendelea na ujenzi. Ujenzi ule uko kwenye hatua mzuri, wamemaliza upauaji, wanaweka frame za madirisha na wanaendelea na kazi ya plastering. Hivyo basi, ziara yetu haikuishia hapo, tulikuja kwenye shule ya msingi Mzinga ambapo ujenzi wa madarasa 5 na vyumba 3 ya vyoo. Tunashukuru ujenzi pia unaenda vizuri, wako kwenye hatua ya plastering, upauaji umekamilika, madirisha wameshaweka, wako kwenye hatua mzuri ya hatua za mwisho. Hivyo basi, na tulipita kuangalia ujenzi wa kituo cha afya cha Toangoma ambacho kituo kile tumekutana na changamoto. Kituo kile kimejengwa miaka miwili iliyopita, mpaka sasa hakijakamilika kwa ajili ya changamoto mbalimbali za fedha, lakini tunaamini kwa kuwa serikali yetu ni sikivu na Mheshimiwa Rais anawajali wananchi wake kwenye eneo la afya, na sisi tuna kama Chama cha Mapinduzi kata Toangoma tunaiagiza serikali ya halmashauri ya wilaya ya Temeke kupitia mapato ya ndani wahakikishe miradi ile ya vituo vya afya inakwenda kukamilika kwa wakati. Zaidi ya yote, tumepita pia kuangalia maboma ya shule ya msingi Kongowe, shule ya msingi Mzinga ambayo pia yanahitaji fedha za umaliziaji. Tunaiagiza serikali ya manispaa ya Temeke kupitia mkurugenzi wa manispaa ayaangalie madarasa haya au vyumba hivi 10 kwa macho mawili, akileta fedha umaliziaji, ili watoto wetu ambao wamerundikana mrundikano mikubwa kwenye madarasa ili waweze kuweza kupungua kwa ajili ya kukamilisha vyumba hivyo vilivyobaki vya madarasa. Madarasa yale ni maboma 10 ambayo yamefika Mengine yako kwenye stage ya linta, mengine bado hayajafika kwenye stage ya linta. Tunaamini madarasa haya yanakwenda kukamilishwa. Hivyo basi, Shime, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, angalia kilio cha wanamzinga, angalia kilio cha Kongowe, madarasa yale yakakamilike. Lakini pia kwenye ziara yetu tumebaini changamoto ndogo ndogo ambazo tumezitolea maelekezo kama wasimamizi wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaamini ya kwamba kwa maelekezo yale miradi ile itakwenda kutekelezwa kwa thamani halisi ya fedha ambazo zimeletwa Mheshimiwa Rais kwenye maeneo husika. Kwa mfano, Konde tumeletewa shilingi milioni 800. Naamini milioni 800 ile kwa kazi inayofanyika pale itakwenda kufanyika kwa thamani halisi ya fedha zile zilizopelekwa pale. Na hata vile vile shule ya msingi English Media ya Mikwambe tumepelekewa shilingi milioni 800. Vivyo hivyo tunaamini itakwenda kufanywa kwa thamani halisi ya fedha zilizo.